Bwana Cedric Kaze ameweka wazi kwamba timu yake imekosa kujiamini au hawajiamini kwa hivi sasa, na hilo ndio tatizo ambalo linaikumba kikosi chake ama limekwepo ndani ya kikosi chake na inamfanya kuwa katika wakati mgumu kwenye michezo ambayo wanaicheza au kwenye michezo ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hali ya kutokujiamini kwa wachezaji wake ndani ya kikosi hicho ndio ambayo inapelekea yeye kuwa katika wakati mgumu kwa hivi sasa. Sasa suluhisho ni lipi? Takufahamisha hapa kile ambacho amekizungumza Cedric Kaze na jinsi ambavyo atafanya au kile ambacho atakifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba anarekebisha swala hili au atafutwe mtaalamu wa masuala ya saikolojia ili kuweza kutibu tatizo ambalo lipo ndani ya chama la Jangwani. Assalamu alaikum, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo unakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako pia, kwa pamoja tukiweza kufahamishana mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kujitokeza pale Jangwani. Mambo ni nusu nusu, yani mambo shwari lakini nusu si shwari kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo wameyapata kwenye michezo miwili iliyopita. Hali shwari mara baada ya matokeo ambayo waliyapata ya ushindi kwenye mchezo wa waliocheza na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo pale kidogo mambo yakarudi yakawa vizuri na mashabiki wakaambiwa kwamba waendelee kuwa watulivu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya maswali ama baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na klabu hiyo. Sasa kocha Cedric Kaze ameweka wazi kwamba baadhi ya matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza ni kwa sababu ya hali ya kutokujiamini kwa wachezaji ama wachezaji kukosa kabisa kujiamini wanapokuwa hapo kwenye mchezo. Hiyo imekuwa ikipelekea yeye kuwa katika wakati mgumu zaidi. Na Kaze ameongeza kwamba hali hiyo ya kuwa na wakati mgumu inatokana na nyota wake wengi kupoteza hali ya kujiamini au kukosa kujiamini kiasi, na wanakosa nafasi za wazi za kuweza kufunga mabao, nafasi ambazo wangeweza kuweza kupachika mabao, lakini wamekuwa wakishindwa kufanya hivyo. Na katika michezo minne mfululizo ambayo Yanga wameicheza wameshindwa kupata ushindi baada ya kutoka sare kwenye michezo kuanzia mchezo wa Gwambina, lakini pia mchezo wa Tanzania Prisons, mchezo wa Mbeya City, lakini pia mchezo wa Kagera Sugar ukiutoa mchezo dhidi yao na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye hiyo michezo yote minne hali ilikuwa ni dhaifu ile hali, na licha kwamba wachezaji walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi au timu ilikuwa inatengeneza nafasi, lakini walikuwa wanashindwa kuweza kuzitumia nafasi hizo. Kwa mujibu wa gazeti la michezo la Champion ambalo limemnukuu kocha wa kikosi hicho, na anasema kwamba wakati huu kinapitia wakati mgumu kwa sababu ya matokeo pia ambayo hawakupata ya kustahili au matokeo mazuri ambayo walikuwa wanahitaji kwenye michezo hiyo ambayo iliyopita. Amenukuliwa na gazeti hilo na kusema hivi: ni kweli kuhusu hilo, tumekuwa tukikosa nafasi za mabao mengi tu, hata kwenye anasema hata kwenye mechi na Kagera Sugar tulikuwa na nafasi zaidi ya mabao mawili. Swala hilo linatufanya tukose hali ya kujiamini, lakini kwa mtu yeyote au timu ile inaweza kupitia kwenye wakati kama huo, lakini kwa sasa sisi tuko kwenye wakati huo mgumu. Ligi bado mbichi na ndefu, tutaangalia kila ambacho hakipo sawa na tutafanyia kazi. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Cedric Kaze kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Na ukizungumzia katika kikosi hicho, ni ukweli na ni wazi kwamba wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi, lakini chache ndizo ambazo wamekuwa wakizitumia, au mara chache nafasi ambazo wanazitengeneza wanazifanyia kazi. Na baadhi ya wachambuzi wamezungumzia pia kwa baadhi ya wachezaji au nyota wa kikosi hicho cha Jangwani kwamba Wanahitaji rotation au wanahitaji kuweza kupumzishwa na nafasi zao kuweza kupewa watu wengine. Mtu kama Michael Sarpong, Ali Kamwe anasema kwamba anahitaji kuweza kupumzika, lakini pia Michael Sarpong anahitaji mtu wa saikolojia kwa ajili ya kuweza kumrudisha kwenye hali yake. Michael Sarpong anaonekana amepoteza hali ya kujiamini na ameondoka kabisa kwenye mchezo au hayupo mchezoni pale ambapo anakuwa amepewa nafasi. Kwa hiyo Kamwe alisema hivyo kwamba Kaze aangalie namna ya kuweza kumpata mchezaji mwingine ambaye atachukua nafasi ya Michael Sarpong. Sio kwamba amuondoe, lakini kwa sasa anahitaji kuweza kupumzika, alafu saikolojia yake itakapokuwa imekaa vizuri, basi atarejea katika kikosi. Na ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa akizungumziwa sana kila baada ya mchezo unapomalizika, na anatajwa kwamba si goal getter. Unavyozungumzia goal getter, yani unazungumzia wale washambuliaji ambao akibaki na goli hawezi kukosea, au akibaki yeye na golikipa basi hesabu kabisa pale ubao lazima ubadilike wa matokeo. Lakini imekuwa tofauti kwa Michael Sarpong, na hicho ndicho ambacho kimekuwa kinapelekea kuweza kuzungumziwa sana yeye na watu kuweza kumtupia lawama na kusema kwamba anapata nafasi za kuweza kufunga lakini anashindwa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo inawezekana pia ni kwa sababu ya kutokujiamini au hiyo hali ambayo ipo sasa hivi, wachezaji wamepoteza kujiamini pengine kwa sababu ya kelele za mashabiki na namna ambavyo watu wanazungumzia kwa ujumla. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hayo pia ndio matatizo ambayo yapo sasa hivi, lakini yanatafutiwa ufumbuzi au yanatafutiwa namna ya kuweza kuyarekebisha ili watu waendelee kuweza kufanya vizuri, na kila nafasi ambayo mtu anaipata basi ahakikishe anaitumia vyema ili kuweza kuipa timu matokeo ya ushindi. Ana hali ilikuwa si hali, lakini mambo sasa hivi kidogo taratibu taratibu yanakwenda, yanarudi taratibu taratibu. Kwa hiyo tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa. Big up sana kwa Chaku Boy, anasema Yanga mbele, anasema kujawa sawa, hata kama tumeshinda anasema tutambue hilo mashabiki wote wa Yanga, bado timu inatengeneza nafasi lakini kuzitumia. Haya, naye amezungumzia hilo, kuzitumia tunashindwa kabisa, na yote yanasababishwa na kukosa wafungaji. Ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana kwako Chuck Boy, ameungana na Cedric Kaze. Lakini Dismas Mgaya anasema Michael Sarpong, Duma hawafai kwenye kikosi cha kwanza. Tena sasa hivi. Haya bwana, hiyo ni Dismas Mgaya. Lakini pia big up kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na nafasi pia kuweza kufanya hivyo, nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.